Twende zetu kaka.
Asante. Kwanza nizungumze nikizungumzia mamlaka makubwa alionayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais mamlaka alionayo tunaweza tukamuita Mungu mdogo, kwa sababu huwezi ukamuita binadamu wa kawaida, kwa sababu huyu rais wakati anatekeleza majukumu yake Mtanzania yoyote hana uwezo wa kumshtaki akiwa rais, wakati anatekeleza majukumu yake ya urais na baada ya kustaafu hawezi ukamshtaki. Yani akiwa rais na baada ya kuwa rais huwezi ukamshtaki, wala hawezi ukamshtaki kwa makosa ambayo aliyatenda kabla hajawa rais. Kwa hiyo akisha kuwa tu rais inampatia kinga ya kutoshtakiwa mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atamchukua roho yake. Hilo la kwanza. Huyu rais ambaye ana haya mamlaka makubwa, yeye ni nani? Ana mamlaka ya kuteua watu wangapi? Rais anateua watu zaidi ya 2,000 Tanzania. Anamteua mkuu wa majeshi, anamteua mkurugenzi wa usalama wa taifa, anamteua IGP, anamteua DPP. Sasa kuna cheni hapa, kuna cheni kati ya rais, kuna cheni kati ya IGP, kuna cheni kati ya DPP ambaye ni mkurugenzi wa mashtaka. Rais anaweza akatoa maelekezo Tundu Lissu akamatwe, akamwambia IGP. IGP kama polisi wao na polisi wao wakamkamata. IGP huyo anateuliwa na rais. IGP akimkamata anampeleka kwa DPP, mwendesha mashtaka ambaye anateuliwa na rais. Kwa hiyo ni cheni. Rais anaagiza, anamwagiza IGP, IGP anashirikiana na DPP ambaye wote ni wateule wa rais. Baada ya Tundu Lissu kukamatwa au mshtakiwa yoyote, anapelekwa mahakamani. Ukienda mahakamani, rais unakutana na mkono wa rais mahakamani. Rais anateua majaji wote wa mahakama kuu, rais anateua majaji wote wa mahakama za rufani, wote wanateuliwa na mheshimiwa rais. Kwa hiyo IGP anakukamata, anakupeleka kwa DPP ambaye huyu ni mteule wa rais, unaenda mahakamani kukutana na kesi yako ambayo unakutana na majaji wote ambao ni wateule wa rais. Kwa hiyo rais akiamua kukufunga hata ndani ya wiki moja anatoa maelekezo na cheni yake inakufunga, kwa sababu kila utakapoenda unakutana na mkono wa rais. Sasa
Kwa hiyo ni sawa na kesi ya mbuzi amepelekewa fisi
kabisa kabisa. Sasa tunataka nini katika wananchi walitoa maoni gani kwenye katiba hii hii ya mwaka 1977? Rais, twende kwenye ardhi ya Watanzania ambapo leo hii nilisema kwamba bangi ikikutwa kwenye shamba la mwananchi, bangi ni ya mwananchi, lakini madini yakikutwa kwenye shamba la Mtanzania, madini ni ya mali ya serikali. Sasa rais, katiba inasema ya sasa ya mwaka 1977 kwamba ardhi ni mali ya umma, msimamizi wake ni Mheshimiwa Rais. Sasa hii ardhi ambayo ipo kwa Watanzania nchi nzima, hii ni mali ya umma kwa mujibu wa katiba, lakini mdhamini wake ni Mheshimiwa Rais. Rais akitoa udhamini wake pale Bukoba, kama kuna madini, akitoa udhamini wake, hiyo ardhi inachukuliwa na serikali, wanachimba madini. Hata kama kulikuwa kuna watu wataondolewa, hawezi kupewa fidia. Wakati mwingine kupewa fidia imekuwa ni mlolongo mkubwa kila sehemu ambapo wananchi wameondolewa, wamelia juu ya fidia. Mtu amekaa hapo miaka 30, amekaa hapo miaka 40, kama Wamasai wa Ngorongoro. Ile ardhi ni mali ya umma ya Ngorongoro, ila mdhamini wake ni rais. Sasa hivi rais ametoa udhamini wa Ngorongoro, mkuta Wamasai kila siku anakimbizana na polisi. Sasa wale Wamasai wanasema sawa, rais amechukua ardhi yetu, ngoja twende mahakamani tukashtaki, tupewe haki yetu ya ardhi. Akienda mahakamani, katiba inasema ardhi ni mali ya umma, mdhamini wake ni rais. Huyu rais ameondoa udhamini wake. Wamasai wanaenda mahakamani, wanakutana na majaji wa mahakama, wote wameteuliwa na rais.
ambao itakuliwa na rais yao.
Sasa utapata haki hapo?
Ah, never. Ah, we.
Hapo huwezi kupata, hapo hawezi kupata haki hata siku moja. Twende bunge. Bunge ni muhimili ambao unajitegemea. Yaani bunge unapaswa kuwa muhimili huru, na kazi ya bunge Tanzania tuna mihimili mitatu, tuna serikali kuu, tuna bunge na tuna mahakama. Kazi ya bunge ni kutunga sheria. Yaani ile bunge kazi yake ni kutunga sheria, mahakama kazi yake ni kutafsiri sheria, serikali kuu kazi yake ni kusimamia sheria. Sasa twende bungeni. Bunge, wale wabunge wote wanaenda pale wanatakiwa watokane na kula za wananchi, waende wakatunge sheria.
Sasa unakuta mbunge ametoka Temeke, Ilala, Mbeya, Songwe, hajachaguliwa, amepitishwa, yani chama chake baada ya kumpitisha serikali imeiba kura, ameenda bungeni. Huyu kazi ya mbunge ni kuzungumza matatizo ya wananchi, na katiba inasema kabla hajaenda bungeni aitishe mikutano kwenye kata mbalimbali, achukue changamoto za wananchi ndizo aende akazisemee bungeni. Hiyo ndio kazi ya mbunge. Lakini sasa hivi hawana habari ya vikao vya wananchi, kwa sababu wanajua wale hawajawachagua wao. Wakienda bungeni, kazi ambayo wanaifanya kwa uaminifu mkubwa ni kumsifia Mheshimiwa Rais. Kwa sababu gani? Ili awamu ijayo rais amuone chama chake, kwa sababu rais mwenyekiti wa chama, amteue tena kwenda bungeni. Na simu ya Jaji Sinde Warioba, wananchi walitoa maoni gani? Walisema wabunge ambao watokane na kura za wananchi, awe Chadema awe ACT awe CUF, ili aende bungeni kwanza atokane na kura za wananchi, tupate tume huru na iliyo haki. Huyu mbunge akichaguliwa na wananchi wakienda bungeni, sio lazima akae miaka 5, anaweza akakaa miezi 6 hajatekeleza matakwa ya wananchi ambao wamemchagua. Wananchi wana uwezo wa kumuondoa madarakani. Na tukishafikia
Hiyo iko poa sana hiyo. Yaani hiyo iko poa.
tukishafikia katika hatua hii, wabunge watakuwa wanawaogopa wananchi, kusema nisipotekeleza, nisipowasemea wananchi wangu wataniondoa madarakani, nikikaa kimya bungeni wataniondoa madarakani. Lakini sasa hivi wabunge wote wakisimama hawataji katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawana habari na wananchi, wanamsifia rais, mama asante sana, mama anaupiga mwingi, mama ametekeleza. Hawasemei wananchi kabisa. Hii hapana. Sasa pale bungeni kazi, katiba inasemaje kuhusu bunge? Kazi ya bunge ni kuisimamia serikali. Yaani rais anasimamiwa na bunge. Lakini katiba ya sasa inasema mwaka 1977 inasema